Ufichuzi wa ripoti ya ukaguzi iliyofanywa na kampuni hiyo kuchunguza utoaji zabuni wa kandarasi zilizotolewa kwa kampuni 525 ili kutoa huduma za kurekebisha nyaya na milingoti ya umeme kwa miaka 2 kuanzia Oktoba mwaka jana umeonyesha kuwa shughuli hiyo iliendeshwa visivyo. Mwanzo ni wanachama wawili tu wa kamati ya utoaji kandarasi waliohudhuria kikao cha ufunguzi wa zabuni, mmoja akisusia kwa sababu ambazo hazieleweki na kutuhumiwa kwa kuisababishia hasara kampuni ya Kenya Power, kwani kutokuwepo kwake kuliruhusu kampuni ambazo hazikustahili kupewa kandarasi kupenya. Kampuni 137 zilizokubaliwa kutoa kandarasi zikiwasilisha stakabadhi ghushi ikilinganishwa na zilizoko kwa msajili wa kampuni, zingine hata hazitambuliki kwa msajili. Aidha, kampuni 39 zilisajiliwa baada ya shughuli nzima ya utoaji zabuni kukamilika. Ufichuzi huo ukibaini kuwa katika kampuni 67 wakurugenzi ni wale wale. Katika kampuni zilizopewa kandarasi, wengi wa wakurugenzi ni wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power, ambapo ushahidi uliopo umeonyesha kuwa pesa zilikuwa zikipokezwa kati ya wakurugenzi wa kampuni hizo na wafanyikazi wa Kenya Power. Kwa mfano, James Wakoli Simiyu ambaye ni karani wa Kenya Power hapa jijini Nairobi ametajwa mara kadhaa na aswa kuwa mkurugenzi wa kampuni ya Ashkem Electrical Engineering Limited. Anahusishwa na Benson Njuguna, ambapo inadaiwa kuwa alimuuzia Njuguna kampuni hiyo kwa kitita cha shilingi 900,000 baada ya kupenyeza kampuni hiyo kwenye orodha ya waliozawadiwa kandarasi. Wakoli anakanusha kuwepo kwa shilingi 5,730,000 kwenye akaunti yake katika kipindi cha miezi 4 ya utoaji zabuni, akisema kuwa ni mkulima wa miwa na pesa hizo ni mapato ya kuuza miwa. Mfanyikazi mwingine kwa jina Zipora Boro ambaye ni fundi wa mitambo huko Kiambu na akihusishwa na kampuni kadhaa katika kaunti hiyo, akaunti yake ya M-Pesa ikitikiswa na shilingi 829,800 kufikia Februari mwaka huu. Zipora akidai kuwa alipokea mkopo wa shilingi 497,800 kutoka kwa James Mungai, mkurugenzi wa Africa Atlas Tasmania, ili alipe karo, na kwa Esther Ngugi, Ruben Kagai na Susan Kamau, wakurugenzi wa kampuni zinazohusishwa na kashfa hiyo, walimlipa aidha madeni au pesa za chama. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.